Kikosi bora, wamefika robo fainali ya ligi ya mabingwa, wameongeza wachezaji bora, wakicheza kwa heshima haliwezi kutokea. Lakini wakija wakisema sisi ni bora, njoo shambulia mimi shambulie, njoo shambulia mimi shambulie, anything can happen shekhe.
Nakuelewa. Moja kati ya wachezaji ambao taratibu kwenye mguu wake wa kwanza ameanza kugeuka kuwa kipenzi cha wanasimba ni Deborah Fernandez. Ulipata nafasi walau kidogo ya kumtazama?
Wallahi mimi sijamwangalia. Unajua Simba mechi ambayo ilikuwa live ni moja tu. Na bahati mbaya sana ile mechi imefanyika Jumamosi, sisi Jumapili tuna sherehe zetu. Kwa hiyo nilikuwa very very busy. Bahati mbaya sikuangalia hata clip zake. Na mimi huwa siwezi kumjaji mchezaji kwa clip za YouTube au za mitandaoni. Lakini nikwambie, anawezekana akawa bora Deborah. Najua Deborah anawezekana akawa bora, lakini Yanga ina ubora mkubwa kwa maana ya timu. Timu nzima. Achana mchezaji mmoja mmoja. Defense line ya Yanga brother ni solid. Yaani sio ya mchezo. Very solid. Ukiangalia quality ya Azizi, Pacome, Dube, Chama, Baleke, Aucho, Mudathir. Sijui jamaa zetu, sijui Allahu a'lam bimuradi. Furaha yetu kwa kushinda. Siku hizi kuna yale misemo, unajua tunapenda kuitumia watu wa mpira hata katika nyakati kama za leo, kwamba mechi ya Yanga na Simba haitabiriki, haina mwenyewe, lakini level hizo sasa hivi mnavyoona zishavuka. Sasa hivi level ya kusema timu bora ndio inayoshinda.
Okay, kwenye
Kama inabaki ile zamani haina mwenyewe.
level hizi tulizo nazo. Okay. Hii mechi ni ya nani? Maana sisi wengine tunajua hii mechi haina mwenyewe.
Ndio nasema hizo ni mambo ya kizamani zamani ambayo kusema ukweli nafasi yake imepitwa na wakati. Na mimi nakubaliana na wewe katika misingi hiyo ya mechi hizi, lakini technically ninaona hiyo mechi na mwenyewe ni Young Africans na inshallah atashinda.
Kuna taarifa imetoka bodi ya ligi jana ikisema kwamba usemaji wa mbwembwe uchekeshaji, kuna rungu linakuja kutoka pale. Hizi taarifa zimekufikia na maoni yako ni yapi?
Labda mimi huwa na nikisikiliza habari au nikisoma huwa naangalia between the lines. Siangalii hiyo kauli tu, lakini naangalia alichomaanisha. Nikimsoma body language na nikienda kwenye neno between the lines, nadhani alimaanisha uchale uchale, hakumaanisha kucheka cheka. Hiyo mnaosema nini?
Uchale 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 ni nini?
Uchale unaweza ukapata, unajua sisi kwa nafasi yetu kuna wakati tutakiwa tuvae sura ya club, image ya club. Sasa huwezi kuwa na jambo very serious linahitaji image ya club iwe presented pale, lakini wewe unalifanya katika level ya uchale uchale. Nadhani ndicho alichokusudia. Hakusudia watu wasichekecheke. Utamzuiaje mtu kucheka? Mimi mwenyewe hapa nilipo kesho tukiwa pasonda lazima ucheke, lakini haiwezekani. Kwa mfano unakwenda kufanya mkutano labda na corporate yoyote, au unakwenda kupresent kampuni, au unakwenda kumtangaza kocha mpya, au unakwenda kufanya jambo lenye maslahi makubwa na club, lakini pale unafanya uchale, utani utani, na nadhani ndicho alichokusudia. Yaani hiyo sasa ni jukumu la mitikisa kujijua hiki cha uchale, hiki cha ukweli, hiki cha utani. Kama hatujijui, ni mwenyewe pia nikifanya uchale katika jambo hilo, wakinifungia hata miaka milioni.
Haji, umekuwa mwenyeji na mzoefu sana kwenye mechi kubwa hizi kwenye nchi yetu, mechi za dabi. Hali yako huwa inakuwaje kuelekea mechi yenye uzito kama huu ambao tutaenda kuishuhudia hapo kesho?
Kwanza siendi.
Eh?
Mimi dabi nilizoenda chache sana katika maisha yangu. Toka TV zimekuja, dabi nilizoenda chache sana. Kwa hiyo kesho nitakuwa nyumbani na Zainab na kahawa nyingi na halwa na nini, lakini sinyanyui hatua moja kutoka nje kwenda mpirani. Sababu mimi mwepesi. Mimi sio level ya kuzimia, ni ya kufa kabisa. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani. Sasa kwa nini nikadhalilike sasa nikafisa hivi Temeke kwa uwanja wa Taifa?
Unaziona ziko dalili ya kwenda kufa pale kwa Mkapa baada ya kutandikwa na mnyama Simba?
Nyumbani kwangu.
Kwa mfano kama mimi nikienda afu ishatokea mfano tumefungwa, kutoka uwanja wa Taifa mpaka Mbezi Beach, wewe unadhani nitafika salama? Huwezi kufika salama, kwa sababu kwanza unaifikiria social media yote na ya nyumbani kwako kwa muda wa wiki nzima, sio siku moja. Hizi mechi hizi zina athari sana kwetu kuliko watu wanavyodhani. Ndio maana wakati mwingine hata hawa bodi ya ligi TFF wajue kwamba ile excitement ambayo tunaipata baada ya matokeo kuwa mazuri upande wako inazidi, yani unasikiliza kile ambacho kingekutokea kingekuwa negative. Kwa wakati mwingine matukio haya watu kucheka cheka sana, kuongea dhihaka, level ya utani kupitiliza ni kutokana na furaha iliyopitiliza. Wewe unapata ushapata picha yule msemaji wa nini wa Simba anaitwa nani?
Ahmed the Super Ahmed Ali, jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna jeshi la watu watano au 100. Sasa yule, hebu pata picha vile anapokwenda uchale uchale, afu kesho washinde.
Ah, kumbe kuna namna unamwogopa Ahmed Ali.
Ah, we shekhe, Oscar unanijua miaka milioni ndugu yangu. Mswahili yoyote leo kamuogopa. Katika level za wasemaji au za shekh, unijue wewe nako unajua vizuri. Yaani level yangu tena ile kufikiria kwa wale na hawa shekhe, ndugu yangu. Tunawaheshimu wadogo zetu wafanya kazi nzuri na tungetamani wafike tulipofika, pengine wazidi, lakini nakupa mfano hawa wakishinda kesho itakuwaje? Lakini ndio raha Mimi sitegemei kuona eti kuna mechi imeisha Yanga imeshinda alafu watu wasiwacharure Simba, wala hilo sitegemei upande wao wote washabiki.
Kabisa.
Ndio maana huwa nawaandaa kisaikolojia, kama hapa nawaandaa, anything can happen. Yaani ujiandae kushangilia, lakini vile vile ujiandae kulala saa 2 usiku.
Sawa ndugu.
Mpira na hizo mbili basi ushangilia bao, nenda kashughulikie Zuma, kashughulikie kuna Sonsomia, kuna Singeli. Lakini kwa sisi watu wa mpira lazima ukubali kuna siku utapigwa, utapasuliwa na utacharurwa. Tena kwa level za washabiki wanacharurana mitaani, kwenye vijiwe, wengine maofisini. Siku nyingine tujiandae kuchorwa.
Katuni fulani hivi.
Lazima ujiandae psychology. Kama huwezi kujiandaa, hufai kuwa mshabiki wa mpira, hufai. Wala jua timu wala kiongozi wa mpira. Kiongozi wa mpira ni yule anayejiandaa mentally kwa any result. Any result. Pigania timu yako, isemee vizuri, sifu, motivate washabiki, motivation hiyo kwa kubwa kwa wachezaji, lakini bado ujiandae kwamba inaweza ikatokea ukawa bora siku hiyo, magoli yaingii, wakija wao wameweka, wakija wao wameweka, mechi inaisha, unapigwa. Tusiombee kwa Yanga kesho, tusiombee na haiwezi dua hizo, kwanza dua siwezi kuomba hapo na walivyo na